Wasafi FM habari.
Aprili 19, 2022. Habari za hapo ulipo, karibu katika Wasafi Habari. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania hususan vijana kuchangamkia fursa za maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ili waweze kujikwamua kiuchumi. Serikali imewataka walezi wa watoto wenye mahitaji maalum kufanya kazi kwa bidii na kwa upendo kwa kuwa wanalisaidia taifa katika kuwapa elimu, maadili na kupunguza watoto wa mitaani. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii ya leo, shirika la taifa la mafuta la Libya limetangaza kuwa limelazimika kufunga kisima chake kimoja cha mafuta kutokana na kuongezeka kwa mizozo ya kisiasa ambayo inatishia kuirejesha nchi hiyo katika mzozo mwingine mkubwa wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. New York. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania hususan vijana kuchangamkia fursa za maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ili waweze kujikwamua kiuchumi. Rais ametoa wito huo mjini New York nchini Marekani katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba wakati alipozindua mtandao wa Nala utakaotumiwa na Watanzania waishio Marekani kutuma fedha nchini Tanzania kidijitali. Aidha, amepongeza mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya Nala, raia wa Tanzania Benjamin Fernandez na timu yake kwa kubuni app hiyo ambayo itarahisisha utumaji wa fedha kutoka nchini humo kwenda Tanzania, hatua ambayo itasimamia na kusisimua uchumi wa nchi na kuharakisha maendeleo ya wananchi watakaofaidika na huduma hiyo. Amesema kuwa serikali imewekeza fedha nyingi kwenye miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kujenga mkongo wa taifa uliounganishwa na nchi nyingine za Kiafrika zikiwemo Burundi, Rwanda, Kenya, Malawi, Uganda na Zambia, na hivi karibuni nchi za DRC na Msumbiji nazo zitaunganishwa. Dr. Nchemba ametoa wito kwa wawekezaji kwenye sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano kuwekeza nchini Tanzania na kufaidi mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo nchi imeweka ili kuvutia mitaji na teknolojia. Dodoma. Serikali imewataka walezi wa watoto wenye mahitaji maalum kufanya kazi kwa bidii na kuwa na upendo kwa kuwa wanalisaidia taifa katika kuwapatia elimu, maadili na kupunguza watoto wa mitaani. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Huduma za Hazina, Bi Jennifer Omolo wakati wa ziara yake na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango walipotoa misaada yenye thamani ya shilingi milioni 9, vyakula, vinywaji katika vituo vya watoto wenye mahitaji maalum vya Rahma, Cheshire na Matumaini. Kwa upande wake, mlezi wa kituo cha Rahma Bi Rukia Hamis Abdallah ameishukuru Wizara ya Fedha na Mipango na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar kwa kitendo hicho cha kutoa misaada ambacho amekitaja kuwa ni ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kwamba watalipwa baada ya maisha ya hapa duniani. Naye mlezi wa kituo cha Matumaini Sister Maria Peter amesema kuwa watoto wanaolelewa katika kituo chake wanapatikana kupitia maafisa ustawi wa jamii, ambapo maafisa hao wanapopata watoto hao wanatoa taarifa na kuomba nafasi ya kuwalea kituoni hapo, lakini wameshukuru msaada huo kwa kuwa watoto hao wanafarijika kuona wanapewa upendo. Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesisitiza waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kufanya ibada hata baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kuweza kuwa na jamii yenye maadili na tabia njema kwa lengo la kuleta maendeleo nchini. Akizungumza katika ufunguzi wa tamasha la Ramadhan lililofanyika Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema waumini wengi wa dini ya Kiislamu hubadilika kila ifikapo mwezi wa Ramadhan kwa kufanya ibada zaidi kuliko miezi mingine, na hivyo amewashauri kuendelea kudumu katika ibada, jambo ambalo litaongeza chachu ya kuleta tabia nzuri kwa vijana na jamii kwa ujumla.
Tuna kila sababu ya kuhamasishana, ya kukumbushana, na ya kuelekezana kuhakikisha kwamba tunayatekeleza mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika kitabu chake cha Qur'an. Mimi nilikuwa nafuatilia zile kesi za udhalilishaji, nikasema kesi hizi nataka kujua ngapi zimefanywa na wasiokuwa Waislamu. Asilimia zaidi ya 98 zimefanywa na Waislamu, wale tunaojiita Waislamu. Sasa hii ni imani kwamba inaonyesha kwamba bado haya mafunzo ambayo tunayachukua hayajatuingia. Madawa ya kulevya yanauzwa na Waislamu, ni wachache ambao si Waislamu.
Naam, ni makamu wa pili wa rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah akizungumzia hilo. Na sasa tuelekee kule Mbeya. Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST kupitia serikali ya wanafunzi wa chuo hicho wameandaa tamasha la kuonyesha na kuviendeleza vipaji kwa wanafunzi. Akizungumza katika tamasha hilo, rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha MUST Mbeya Mustoso Amani Kamdeka amesema wameandaa tamasha hilo baada ya kutambua kuna wanafunzi wengi wenye vipaji mbalimbali, lakini wanakosa jukwaa la kuendeleza vipaji hivyo vinavyoweza kuwasaidia hapo baadaye. Waziri wa michezo katika serikali ya wanafunzi chuoni hapo Rahel Mwanchese amesema katika tamasha hilo, mbali na wanafunzi kuonyesha vipaji vyao, wamewaalika pia viongozi wa taasisi za sanaa ili waweze kuona na kuendeleza vipaji vya vijana hao. Baadhi ya washiriki katika tamasha hilo wamepongeza hatua zilizochukuliwa na viongozi wao kwa kuwa vinatoa fursa kubwa kwao na kuonekana pia katika jukwaa la vipaji. Manyara. Jeshi la polisi mkoani Manyara linamshikilia mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Simon Zakaria mwenye umri wa miaka 58 kwa kosa la kumbaka binti yake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 12 na wengine wawili majirani wenye umri wa miaka 12 na 13 ambao ni wanafunzi katika moja ya shule za msingi zilizopo kata ya Masakta wilayani Hanang mkoani Manyara. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Limited Mongole anaelezea tukio hili.
Mtuhumiwa amekamatwa katika tukio hilo, yuko mahabusu. Baada ya mahojiano na mtuhumiwa na wahanga wote, imebainika mtu huyo amekuwa akifanya vitendo hivyo kwa tamaa za mwili, ngono, kwa kuwarubuni na kuwalazimisha wahanga na kuwafanyia vitendo vya kuwabaka.
Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Tripoli. Shirika la taifa la mafuta la Libya limetangaza kuwa limelazimika kufunga kisima chake kimoja cha mafuta kutokana na kuongezeka kwa mizozo ya kisiasa ambayo inatishia kuirejesha nchi hiyo katika mzozo mwingine mkubwa wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Shirika hilo lijulikanalo kwa jina la National Oil Corp limesema kuwa kundi moja la watu limeingia kwenye kisima cha mafuta cha Al-Fil kusini mwa nchi hiyo na kuathiri vibaya uzalishaji wa bidhaa hiyo muhimu. Taarifa ya shirika hilo haikusema watu hao ni akina nani na wala haikusema pia wapo walikuwa na silaha ama la. Kwingineko, shirika la kijasusi la shirikisho la Urusi limetoa ufafanuzi wake kuhusu njama za kundi la Daesh za kufanya mashambulizi ya kigaidi nchini humo na jinsi Moscow ilivyofanikiwa kuyazima. Shirika hilo limetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa wanachama kadhaa wa genge la Daesh wamekamatwa katika jamhuri tofauti za shirikisho la Urusi wakiwa wamepanga njama za kufanya mashambulizi ya kigaidi kwenye jamhuri hizo. Taarifa yake shirikisho hilo imesema miongoni mwa majaribio kadhaa ya kigaidi yaliyozimwa ni pamoja na lile lililopangwa kufanywa katika jamhuri ya Karachay ya Kaskazini. Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu rasmi ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM, YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa. Good morning, habari ya asubuhi.
Ziba pua, ziba mdomo. Masikio tuachie sisi.